Hii ni habari kwanza.
Juni 24 mwaka 1987, shujaa mpya alizaliwa duniani katika ulimwengu wa soka huko Rosario nchini Argentina. Novemba mwaka 2005, kijana huyu akiwa na umri wa miaka 18 alicheza moja ya mechi kubwa zaidi duniani, El Clasico, Real Madrid dhidi ya Barcelona katika dimba la Santiago Bernabeu, akizungukwa na mafundi wa mpira haswa kina Xavi, Ronaldinho, Samuel Eto'o na kisiki Carlos Puyol. Kijana huyu alikuwa mwiba sana kwa kina Ramos pamoja na Zinedine Zidane. Real Madrid walifungwa bao 3-0 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. March mwaka 2007, kijana huyu akiwa na miaka 19, jezi namba 19 mgongoni, alizidi kuishangaza dunia baada ya kufanya maajabu ya kufunga hat-trick katika El Clasico iliyochezwa katika uwanja wa Camp Nou ikimalizika kwa sare ya mabao 3-3, mabao ya Real Madrid yakifungwa na Ruud van Nistelrooy aliyefunga mabao mawili pamoja na Sergio Ramos. Kijana huyu anaitwa Luis Lionel Andres Leo Messi. Karibu, hii ni SportsSamba ya HK. Tunakuletea exclusive taarifa mbalimbali za kimichezo na zina utamu wa samba la Kibrazili. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, baki na mimi mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Sasa kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuacha njia panda wadau na mashabiki wa soka ambao wengi wanahoji kwamba je, inawezekana jambo hili likatokea? Lionel Messi ameiambia klabu yake ya FC Barcelona ambayo ameitumikia kwa maisha yake yote ya soka mpaka hivi sasa, ambapo Barcelona wao walimchukua akiwa na umri wa miaka 13 kutoka katika klabu yake ya utotoni ya Newell's Old Boys ya kule nchini Argentina ambayo inapatikana kule Rosario. Barcelona walikubali kumlipia pesa ya matibabu kijana huyu ambaye madaktari walisema kwamba ana tatizo la homoni linalomfanya ashindwe kukua vizuri. Wakamweka katika akademi yao ya La Masia hadi alipofikia umri wa kwanza kucheza katika klabu ya wakubwa. Sasa kwa nini Lionel Messi anataka kuondoka katika klabu ya Barcelona baada ya kuitumikia katika kipindi chote hiki cha maisha yake ya soka? Nimekuletea sababu ambazo zinaashiria wazi kwamba ndio chanzo cha Lionel Messi kuondoka katika klabu ya FC Barcelona. Moja ni mgongano kati ya Messi pamoja na uongozi wa klabu ya FC Barcelona ambao unaonekana wazi kwamba majukumu ya klabu hiyo yameanza kuelemea. Lionel Messi mara kadhaa amekuwa akiweka wazi kwamba hafurahishwi na namna ambavyo uongozi wa FC Barcelona unaongoza klabu hiyo. Utakumbuka alivyotokea hadharani na kupinga kauli ya mkurugenzi Eric Abidal ambaye alisema kwamba wachezaji wa FC Barcelona walikuwa wanacheza kwa kuto kujituma ili mradi kocha wa klabu hiyo Ernesto Valverde aweze kufukuzwa. Lakini pia sakata la rais wa klabu hiyo, mashabiki wengi wamekuwa wakiandamana katika mji wa Barcelona kwenye ofisi za Barcelona wakitaka rais huyo Josep Bartomeu aweze kujiuzuru. Lakini rais amesema kwamba yeye atajiuzuru kama Messi atatoka hadharani na kusema anataka rais huyo ajiuzuru ili yeye Messi aweze kubakia katika klabu ya FC Barcelona. Pili ni mwendelezo mbovu wa kiwango cha FC Barcelona. Kwa siku za hivi karibuni klabu ya FC Barcelona imekuwa na kiwango kibovu sana uwanjani, hasa katika mashindano ya UEFA. Utakumbuka mwaka 2018 walishinda mabao 4-1 katika uwanja wao wa nyumbani Camp Nou, lakini walivyoenda katika uwanja wa Roma wakafungwa mabao 3-0 katika hatua ya robo finali wakatolewa. Mwaka 2019 vivyo hivyo wakacheza na Liverpool wakashinda mabao 3, lakini wakaenda ugenini wakafungwa mabao 4. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kimetokea msimu huu, Barcelona wakifungwa mabao 8-2 kutoka kwa Bayern Munich. Barcelona wamebadilisha namna ya usajili katika klabu yao. Mwanzo walikuwa wanawatumia vijana wengi ambao wamewalea katika akademi yao ya La Masia, lakini kwa hivi sasa wamekuwa wakifanya sajili ambazo zimekuwa hazina manufaa kwa klabu.
Utakumbuka walivyowachukua watu ambao umri wao unaonekana tayari umeenda, kina Paulinho wamekuja wameshindwa kufanya vizuri, kina Prince Boateng wamemchukua Coutinho wamempeleka kwa mkopo Bayern, Arturo Vidal ambaye naye wanataka kuachana naye. Tatu ni namna ambavyo klabu ya Barcelona imemwacha nyota wao Luis Suarez. Suarez amekuwa pacha bora sana kwa Lionel Messi toka kipindi cha MSN akiwepo Neymar, lakini baada ya Neymar kuondoka, Suarez ndiye alikuwa pacha pekee ya Messi ambayo wamefanya vizuri zaidi katika mashindano mbalimbali. Sasa Barcelona walimpa taarifa Luis Suarez kwamba hatakiwi tena katika klabu hiyo ya FC Barcelona na anaweza kuondoka. Messi anaona jambo hili alikupaswa kufanyika hivyo, walikuwa na uwezo wa kutumia njia nzuri ya kumwaga mchezaji huyo ambaye amecheza kwa mafanikio sana katika klabu ya FC Barcelona. Lakini pia kauli ya Gerard Pique ambaye amesema kwamba kama kuondoka kwa watu ambao umri wao tayari umeenda katika klabu ya FC Barcelona kutaisaidia klabu hiyo, basi yeye atakuwa wa kwanza kuondoka katika klabu hiyo. Messi anaona pia umri wake wa miaka 33 ni sehemu ya watu ambao wanapaswa kuondoka katika klabu ya Barcelona. Nne ni ushawishi wa Pep Guardiola. Pep Guardiola ndo kocha ambaye alimpa nafasi zaidi Lionel Messi akati anachipukia. Guardiola alikubali kuwaondoa mafundi wa mpira katika klabu ya FC Barcelona, Ronaldinho, Samuel Eto'o, ili mradi kumpa ufalme mchezaji huyu Lionel Messi kipindi hicho akiwa bado kinda. Na inasemekana kwamba Pep Guardiola amempigia simu Lionel Messi ili kumshawishi kujiunga na klabu ya Manchester City. Manchester City wao wamesema wapo tayari kutoa euro milioni 100 pamoja na wachezaji watatu, namzungumzia Gabriel Jesus, Bernardo Silva pamoja na Eric Garcia, ili mradi waweze kumpata Lionel Messi. Lakini pia mwandishi ambaye alikuwa kwanza kufichua siri ya Neymar kwenda PSG, Marcel Bachela anasema kwamba Messi anataka kwenda katika klabu ya Manchester City. Nikukumbushe takwimu za Messi akiwa chini ya Guardiola. Alicheza mechi takriban 219, akafunga magoli 211, akatoa asisti 93, akashinda makombe 14, akabeba Ballon d'Or 4. Huyo ni Messi na Pep Guardiola. Mwisho ni Messi anataka kutafuta changamoto mpya ili kuapprove watu ambao wanasema yeye amefanya vizuri kwa sababu kacheza katika klabu moja ya FC Barcelona, kwamba yeye anaweza kufanya vizuri katika klabu nyingine yoyote ile. Ukimzungumzia Messi lazima utamzungumzia pia Cristiano Ronaldo. Ronaldo amecheza katika vilabu na ligi tofauti tofauti. Amecheza nchini kwao Ureno, amecheza England, amecheza Spain, amecheza Italy na kote amekuwa na kiwango bora. Messi katika umri wa hivi sasa ameshinda kila kitu akiwa na klabu ya FC Barcelona. Anaona ni wakati sahihi wa kwenda ku approve wale watu ambao wanaona kwamba hawezi kufanya vizuri akiwa katika ligi tofauti nje ya Spain, anaweza kufanya hicho kitu. Messi ameandika barua akidai kwamba mkataba wake unamruhusu kufanya hivyo, aweze kuondoka akiwa kama mchezaji huru. Barcelona wanasema kwamba mkataba wa Messi na Barcelona, kama kuna timu inamhitaji lazima itoe euro milioni 700. PSG, Inter Milan, Manchester City pamoja na Manchester United. Vilabu hivi vyote viko mbioni kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji huyu ambaye amekuwa na kiwango bora kweli kweli kwa takribani miaka 15 hivi akicheza katika ligi ya Spain. Chochote kinaweza kutokea wakati wowote popote. Hii ilikuwa ni SportsSamba HK. Endelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa. Lakini acha maoni yako juu ya sakata hili la Messi na FC Barcelona. Ni kweli Messi anaweza kuondoka katika klabu ya FC Barcelona?